Sehemu yetu ya mwisho ya mafunzo ya mfumo huu ni pale ambapo sasa umeshafanya shughuli zako, lakini kama nilivyokwisha kuwaelekeza mwanzoni, unaweza kuwa umefanya shughuli zako hizi ukiwa uko offline au ukiwa sehemu ambayo hakuna internet kabisa. Umefanya shughuli zako, sasa ni lazima uweze kuzituma taarifa zako zote ulizozifanyia kazi kwenye mfumo ambao ni mfumo mama wa TFRA ili kusudi waanze mara moja ku process au kuanza mchakato wa malipo. Kwa hivyo watategemea sana taarifa ambazo utakuwa umezifanyia kazi wewe kufika kwao ili kusudi waendelee na mchakato wa malipo. Kwa eneo letu la mwisho la kujifunza leo ni eneo la kutuma taarifa. Katika skrini yangu hapa unaona chini kabisa kuna neno tuma, na tunaambiwa katika eneo hili la kutuma mauzo na makusanyo, hakikisha upo kwenye mtandao kabla ya kutuma taarifa hizi. Kwa hivyo utahitajika uende kwenye mtandao, uhakikishe una internet au una bando kwenye simu yako, kisha unabonyeza kitufe cha kutuma taarifa. Chenyewe kitakusanya taarifa zote ambazo umezifanyia kazi na kitazituma TFRA kwa ajili ya kusaidia zoezi la kuchakata madai pamoja na kufanya malipo kwa haraka zaidi. Nawashukuru sana kwa kushiriki mafunzo haya.